Uislamu unapupisha katika watu kufanya kazi. Sawa, kadhalika kupenda, unapendelea watu wachume kwa nguvu zao kwa sampuli mbalimbali za atasarufati ambazo ni mubaha, mambo yoyote yale ambayo ni halali. Uislamu unapenda hivyo kwa ajili ya kuhifadhi nafsi, wa imara lilkauni, na kuhudumisha, ni kuutengeneza ulimwengu. Kwa hiyo utaona ni kwamba Uislamu ni dini ya haraka, fahuwa dinu alharakati, ni dini ya haraka wal nashati wal amal, ni dini ya nashati na ni dini ya kazi, watu wafanya kazi. Kwa kuwa jambo hili limekuja kuamrishwa katika Uislamu na likalijalia hilo ni sampuli katika sampuli za jihadi katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ni sehemu katika mambo ya ibada. Bali Uislamu unachukia uvivu, alkasal, uzembe na uvivu, walkhumul walittikali ala alghair, na mtu kubweteka akawa anategemea wengine, yeye kazi yake anamtegemea baba tu, kila kitu baba. Tafuta vya kwako. Wa an laysa lilinsani illa ma saa, hatopata mtu isipokuwa kile alichokihangaikia. Baba yako akiamua kuuza mashamba yote, wewe huna njia ya kumlaumu, vile ni vya kwake. Sawa, vile ni vya kwake, wewe utakuwa utafute vyako. Akikupa kama mzazi ni jambo bora tu, napendeza, lakini si lazima baba akupe. Wewe utakuwa utafute vyako. Wa an laysa lilinsani illa ma saa. Ndio maana Allah Subhanahu wa ta'ala ametuambia fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah, kuonyesha kwamba Uislamu unapenda watu wafanye kazi, wajitume. Swala inapomalizwa, fantashiru fil ardi, tawanyikeni katika ardhi, wabtaghu min fadlillah. Bali amesema Mtume salama, atajiru saduqu, mfanya biashara mkweli, yuhsharu yawma alqiyamati ma'a siddiqina wa shuhada, atafufuliwa siku ya kiyama pamoja na wale wa kweli na mashahidi. Mfanya biashara aliye mkweli katika biashara yake. Na nususi katika mlango huu ni nyingi zilizokuja.